Mwanzeni.
Mage! Juma. Mage. Juma.
Shakamatwa.
Mage wewe.
Hey baby, hii mechi unaielewa? Sasa mimi sipendaga haya mambo, wewe tu unayaforce.
Unajua bado chelewa sana.
Nini?
Wewe ni chelewa.
Chelewa wangu ni?
Chelewa wako nini? Ushinde kuangalia mechi ya Yanga. Wewe ndio kaangalia mechi gani kwanza?
Hebu badilishe bana. Huyu nani sijui nani anagonga huyo. Kuna mtu anagonga sijui nani.
Ingia mlango uko wazi. Yaani mpira ndo kila kitu, wananchi hao wanacheza leo.
Ah, mimi sipendi. Mimi napenda movie bana. Mimi pila sielewi.
Hujielewi wewe. Yaani ndio watu shangaa vipi kuliko
Mume wangu, najua mimi ni mkosefu kwako. Nimekuwa nikikukosea mara kwa mara. Kilichonileta hapa ni kuja kukuomba msamaha. Naomba unisamehe mume wangu, nahitaji kurudi kwangu.
Simama. Geuka. Unaona mlango uliingilia? Okay. Basi ndio utakaotokea.
Mume wangu, hakuna mkamilifu katika hii dunia. Najua ni kweli nimekukosea, lakini takiwa utambue mimi ni mkeo tu. Leo hii unanifukuza kwangu kwa ajili ya mwanamke wako.
Twende. Kila la heri.
Kweli naishi na vijana ndani. Oh baby, pole, je t'aime.
Siko yep. Yani nilivyokaa hapa nimeelewa huu mpira, nimeangalia mpaka nimeuelewa. Bibi amekuchosha huyu jamani, bibi wangu. Wewe ulivyomfukuza, yani alikuwa ananipiga. Kwanza amenipa joto, nilikuwa nasikia joto. Kanifanya pressure imeshuka. Baby, tuangalie mpira. Baby, usiondoke, usitoke nje mpaka kesho kutwa.
Sure.
Anaweza kakukaba huko nje.
Oh, sio. Sawa. Okay.
Nikukise.
Thank you.
Usilonijua. Sikuagiza.
Yawe mwanangu, kila siku zinavyozidi kwenda tena kuona unazidi tu kudhoofika kiafya mwanangu.
Ni kweli mama, maana ninayopitia ni makubwa sana, siwezi kupata mwili.
Changamoto ni kawaida katika ndoa, kikubwa ni uvumilivu tu mwanangu.
Ni kweli mama, lakini bora hata wewe ulivyokuwa ukiishi na baba.
Mi mwenyewe nimepitia changamoto nyingi sana mwanangu, ila nilikuwa na uvumilivu.
Mama, ukisema hapo kwenye uvumilivu, maana mimi mwenyewe kama ni uvumilivu na uweza, lakini mume wangu ni pasua kichwa sana. Sawa mama, tuachane na hayo. Mama, mimi kilichonileta hapa,
Vipi, kuna kubwa kuliko
mamangu, yani huwezi amini, Jali kaamua kumleta Zuu pale nyumbani kwangu. Kwa sasa anaishi naye kama mke wake.
huu? Sasa umeshakuwa mtihani hapo mwanangu, huna budi na huna sababu hata ya kuishi kwa shemeji yako. Hii ndoa haina tena suluhu. Kikubwa ni kurudi tu hapa nyumbani mwanangu, tuendelee kuishi tu mimi na wewe. Wewe bado binti mdogo mwanangu, na bado mrembo mtoto wangu. Haikuwa riziki yako hii ndoa. Mungu aweza akajalia ukaja ukapata mume bora kuliko hata huyu anayekuacha. Sawa binti yangu?
Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini kwa muda huu acha kwanza nikampikie shemeji, maana bado sijamwandalia chakula.
Sawa, nenda kamwandalie.
Sawa mama, mimi naenda.
Sawa, kesho au leo jioni nakuhitaji uwe hapa.
Sawa.
Haya.
Usilie, nyamaza, usilie mtoto, usilie, nyamaza, usilie mtoto. Mbona mwanangu analia? Kuna tatizo gani limekukumba?
Mganga, tunashukuru kwanza tulipokuja mwanzo kuhusu mdogo wangu. Tiba ilienda, lakini naona kama mambo hayajaenda sawa, kama dawa haijafanya kazi, kwa sababu shida imekuwa kwa mume wake. Mume wake hataki hata kumgusa mdogo wangu, hataki hata kabisa kumuona. Na tofauti na hivyo, mdogo wangu yani ile miemko imezidi, anataka kila dakika awe na mume wake, kila dakika anataka kuingiliwa, kila dakika, kiasi kwamba hali imekuwa mbaya. Yaani kuna muda anakaa hivi hadi unamuonea huruma anavyohangaika.
Yule dawa imemkolea, muda wote anakuwa na kimuemue, ana kisebusebu na kiropapo, muda wote anakuwa anataka.
Ndiyo mganga.
Dawa imemkolea. Mimi dawa zangu nikifanya nimefanya. Tatizo lipo kwa huyo mumewe, inabidi umlete huyo mdogo wako ili tumtulize hizo dawa, la sivyo hivyo atakuwa anabaka hadi kuku.
Sawa. Kwa hiyo atakaa sawa kabisa, maanake hali yake inazidi kuwa mbaya. Yaani kuna muda anatamani hata yeyote anayepita barabarani, kila mtu akimwona anatamani hata yaani ashirikiane naye hivyo.
Dawa zinafanya kazi. No.
Huyo angekuja akakaa kilingeni hata siku tatu, akutane tu na majini yangu, tungempelekea moto live bila chenga. Kuna dawa tunamtupia kombola zinaitwa moto. Boom! Tunampelekea moto, mizimu inashuka na majini yanashuka. Huyo jini mahaba limemzidia.
Kabla sijaondoka ninalo lingine.
Jambo gani?
Na mwanaume wangu Juma Jicho. Yaani nataka kumweka sawa kwa sababu amekuwa chale chale sana. Yaani kuna muda ni haeleweki kabisa. Kwa hiyo nataka kumweka sawa.
Ngoja tumwangalie. Umesema anaitwa nani?
Juma Jicho.
Nani?
Juma Jicho.
Mbona huyu mtu alikufa siku nyingi,
Alishakufa.
alafu hajulikani kama ni mwanamke au mwanaume, upande kaolewa, upande kaoa, hajulikani ni nani. Tuachane na hizi habari za huyu mtu, sawa?
Una maana gani? Maana naishi naye vipi yeye amekufa?
Huyu mtu mzito wa moto, kila nikiangalia naona vichale viwili tu kwenye makalio. Ana chale mbili kwenye makalio, zinaeng'eng, zinaning'inia kama nyeti za mbuzi. Zipo waziwazi tu. Huyu achana naye. Fanya haya mambo nilokuambia ya mdogo wako, sawa?
Sawa, nimekuelewa, asante. Kwa hiyo naweza nikamleta muda wote ama ni lazima hiyo hiyo Ijumaa ambayo umesema?
Muda wote na saa yoyote inabidi aje ili tumuokoe. Ili jambo inatakiwa lifanyike haraka sana,
Sawa, mimi sina la zaidi.
sawa?
Mi najua mume wangu ananipenda, ananijali. Sema changamoto kubwa ipo kwa yule mwanamke. Yule mwanamke ndo amemfanya mume wangu anifukuze. Mpaka sasa unavyoona niko hapa kwa shemeji yangu.
Pole sana Yawe.
Asante.
Hakika mitihani, matatizo, majanga yote tumeumbiwa binadamu. Kwa hiyo lisikupe shida sana, sababu baada ya dhiki ni faraja. Kwa hiyo litapita tu, wala usiwe na hofu, usiwe na majonzi. Pia mimi nipo, nitakupa furaha ambayo umeikosa. Lakini hapo unapoishi ni salama kwako
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Yawe? Lakini katika situation uliokuwepo wewe, kwangu mimi ni nzuri. Na kuomba jaribu basi kunifikiria kwenye 10, nigie hata nafasi moja tu ya kunifikiria mimi. Nadhani unajua kwamba nakupenda kiasi gani. Naomba uone ule utu wangu, ona binadamu mwenzako ninavyoumia. Nakupenda Yawe.
Dinyo, mi nafahamu hilo, najua unanipenda. Lakini kwa sasa siwezi kuwa na mwanaume yoyote. Mimi bado ni mke wa mtu na isitoshe niko hapa kwa shemeji yangu. Shemeji yangu ndio alionipa msaada na kunileta hapa ili nikae kwa muda. Endapo mume wangu hasira zake zikiisha, nitarudi kwangu.
Sawa, lakini mimi nitaendelea kusubiri sababu moyo wangu bado upo kwako.
Shemeji huyo. Karibu.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Mi naitwa Dinyo, ni rafiki yake na Yawe. Nimekuja kumsalimia tu.
Haya shemeji, mi niko ndani mwanangu.
Sawa shemeji.
Yawe, mi naondoka. Ila samahani, lakini kama hutojali, nilikuwa naomba nikuulize swali.
Haina shida.
Hivi kukaa na mwanaume ambaye unampenda sana lakini yeye hakupendi wala haoni thamani yako, Anakutesa, anakunyanyasa, anakupiga. Haoni hata utu wako hata kidogo. Na kuishi na mwanaume ambaye humpendi, ila yeye anakupenda, anakuthamini, anatamani hata kuona chozi, anatamani kuona tabasamu tu usoni mwako. Yupi ni bora kwako? Yawe, huo ukimya wako tu kwangu ni jibu tosha. Nilikuwa naomba kwenye hili swali ulitilie maanani pia, unifikirie na mimi. Hakika, hakika nakupenda sana. Mimi naenda.
Sawa, ngoja basi nikutoe.
Hamna.
Baba. Safari yapi tena miguu yako?
Mimi napandisha huko juu.
Wapi?
Nishakwambia napandisha huko juu jamani. Kwani nini shida?
Shida tu nataka kujua unaenda wapi. Basi.
Nimeshakwambia napandisha huko juu.
Aya baba, nimekupandisha juu. Mimi nataka turudi kwanza ndani, kuna vitu nataka tuongee.
Kwa hiyo ni ndani tena?
Ndiyo, nataka tuzungumze.
Nimeshatoka ndani tena nirudi ndani?
Jamani, sasa kuna ubaya gani jamani? Mkeo amekuita ndani kuna ubaya gani?
Sikiliza. Kama kuna jambo la kuniambia hebu tuliongelee tu hapa hapa.
Nahisi nikikwambia hapa hutonielewa na ndio maana nimekwambia turudi ndani.
Na kama sitokuelewa hapa basi hata ndani sitokuelewa ukiniambia. Kwa hiyo tu niambie kile ambacho kinakusibu ili mimi niondoke.
Sasa unajua nini baba? Mimi leo hapo huondoki. Kiukweli tu nikwambie. Huondoki kiukweli. Nataka turudi ndani babangu. Mwenzio mimi nina haja. Nataka turudi. Tulale. Nataka unikunje baba, unajua kunikunja? Nataka unikunje, unikune. Yaani mpaka nijisikie paradise nimefika na huku sijafa. Nikuombe tu babangu kiungwana. Turudi.
Maga, sipo tayari kwa hilo.
Hivi upo tayari? Mimi haja zangu nizipeleke kwa nani? Nikamwambie nani anitimizie?
Nishasema sipo tayari. Sina hisia na wewe na sipo tayari kufanya hilo tendo ambalo unalotaka wewe. Na usifikiri kwamba maneno yako yanaweza kanishawishi mimi kunipa hisia. Sijui unanielewa vizuri. Yaani sipo tayari. Tena naomba unielewe kwa hilo.
Baba, tafadhali. Naomba tu nisamee bure kwa kushika. Kikweli hapa huondoki. Bora hata uniwie hapa hapa mimi nitakubali. Lakini baba ndo turudi tu ndani kiungwana, nataka. Mimi nataka haki yangu mume wangu. Sasa unataka mimi haja yangu niipeleke wapi? Mimi nami na wewe mume wangu kiukweli tu. Mimi sitokuruhusu hapa uondoke. Twende unikunje vizuri, unikune mpaka nijisikie hapa nimefika pazuri. Hapo utaondoka. La sivyo hapa uondoke.
Hivyo mwanamke, hivi unaelewa ninachokuambia? Unataka niongee lugha gani ili uweze kunielewa? Ninakwambia sipo tayari. Sina hisia na wewe. Na sitokaa nikapata hisia na wewe. Sijui unanielewa vizuri. Hebu niachie.
Kuona unajifanya jeuri, si ndio? Humu ndani wewe unajifanya mgumu. Huko unakoenda ndo kwa thamani sana, si ndio eh? Kunizidi mimi mke wako wa ndoa. Yaani mimi ninahitaji haki yangu, unaona kama nakupigizia kelele. Si ndio? Sasa nisikilize. Kuanzia leo baba yangu, ujue humu ndani utaishi na danga la mwanamke, sio mke tena. Danga la mwanamke. Heshima kukuita mwanaume wangu au kukuita mume wangu, sahau. Kukuthamini siwezi. Haki yako isahau. Ipeleke huko unakojua wewe utaenda kuituliza. Umu utanichoka kwa udangaji. Nenda.
Habari za mchana. Eke, ni kwamba mara moja tuzungumze.
Mimi ndo nikufuate au wewe ndo unifuate? Mwenye shida huwa ndo anamfuata mtu.
Kwa kuwa umetaka nizungumze hapa, nitazungumza hapa. Lakini wakati nakuta pale nilikuwa na jambo la msingi sana kuzungumza na wewe. Eke, una mke mzuri sana. Nishai kukuambia hivyo. Kila mwanaume akikutazama lazima avutiwe na wewe. Lakini najua unaeleza hisia zako kwa kipindi kirefu sana. Leo na swala nakuja kuzungumza na wewe. Eke, nimekubali ombi lako.
Nashukuru, pia nafurahi sana. Lakini labda nikwambie nafasi yako tayari na mtu. Yeah. Kipindi mimi nimekupenda, ulinitesa sana ajuaye. Lakini sasa hivi niko kwenye mahusiano.
Eke, mbona mara ya kwanza unieleza kuwa unanipenda? Ule upendo wa mara ya kwanza uko wapi? Mimi nakupenda Eke. Mimi sio kusema nilikuwa nakuchukia au nilikuwa sikutaki. Mimi nilikuwa katika kipimo kidogo cha upendo wangu. Nione je, wewe ni mvumilivu? Utaweza kunivumilia? Sio kusema nilikuwa sikupendi Eke. Mimi nakupenda.
Nafasi yako ina mtu. Nilikupenda sana ajuaye, sana. Hakuna nilichoambulia kwako zaidi ni maumivu na mateso. Mimi ni mwanamke, napenda pale ninapopendwa.
Ah bwana, unambuvu mahusiano na nani bwana? Ndio huyu bwana mwenyewe.
Of course.
Eke? Ndugu yangu vipi? Mbona sikuelewi?
Mimi unajua sikuelewi. Sikuelewi tena sikuelewi. Na sikuelewi kabisa. Kumbuka nilikuja kwako. Na najua unakumbuka tulichokizungumza. Unajua uliniambia nini? Mimi yake ni mwanamke ambaye nilimpenda. Ni mwanamke ambaye nilimweka moyoni. Niliumia pale ambapo ulikuwa ukimpa mateso wakati anakupenda. Nashangaa sasa hivi unazungumza nini?
Ndugu yangu acha unafiki, acha unafiki. Mimi Eke nampenda unajua. Mimi na hisia nayo unajua. Mimi nimeweka kwenye kipimo tu kidogo cha mapenzi yangu, lakini sio kusema namchukia, mimi nampenda. Eke, basi fanya basi.
Oya, oya, oya. Jishikilie basi. Sawa.
Haki ya ndoa. Mume mpende mkeo, haki ya ndoa. Nayopanda ndo matokeo, haki ya ndoa. Huyu wako ni wako tu,